TZ Kenya. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba kwanza uanzilishi wa hivi vitu vyote ilitokea kwa sababu kulikuwa na gap kati ya perspective ya vijana na pia perspective ya wale tunaita the old guards. Yeah, kuna methali fulani wasema kwamba ukiona vielea ujue vimeumbwa.
Vimeumbwa.
Kwa hivyo visivyoelea kumaanisha kuna matatizo katika uumbaji huo. Kwa hivyo wakati watu vijana tuenda protest na kufanya hizi vitu zote, motivation yetu ni gani kwa hizo positions? Are we really in for the change ama tu for the rewards ambazo zinakuja huko? That is why unapata most people nowadays, biashara mingi, kampuni nyingi hawatrust vijana kwa sababu wanajua they are only there for the vibes and the pleasure and the rewards ambazo ziko huko, si really bringing the change. So kwa hivyo after people wameingia in these positions, are you sure will it be mentorship to governance ama will it be mentorship to leadership ama itakuwa tu absorption into the old systems ambazo they thrive on rewarding their friends, rewarding their peers and age and not competence jinsi inavyofaa kuwa. Kwa hivyo lazima tu tuwe na mabadiliko ya msimamo ili tukifight for a change tusiende kuabsorbed na the same systems ambazo tulikuwa tunazifight. Yeah.
Naam. Hoja nzito sana hapo kaka.